Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Faiza Ally kama moja ya watu ambao wametia neno kwenye msiba wa mama yake mzazi Sengo Matilda ama Welusengo, amejikuta akimpa za uso baba wa mtoto wake Sasha ambaye ni Mheshimiwa Sugu. Na Yes amefanya hivyo kwa sababu amekuwa na uhakika kabisa kwamba ingekuwa ni yeye ndo kafikwa na msiba mzito kama ambavyo amefikwa Sengo na Steve Nyerere ambaye ni mzazi mwenzie kujitokeza kama hivyo, isingekuwa rahisi kwa Sugu. Of course amefanya hivyo kwenye ukurasa wa Instagram wa Steve Nyerere baada ya Steve Nyerere kushare video akiwa msibani, watoto wake wakiwa wanalia, watoto wake yeye na Sengo Matilda, alafu akaambatanisha na caption akisema haikuwa rahisi kumuona mtoto anatoka machozi kumlilia bibi yake. Nilijiona kama nimemwagiwa maji na kuloa chapa chapa, maana sijawahi kumuona Valencia akilia namna hii. Sasa ni kitu ambacho aliandika Steve Nyerere akiwa anajaribu kuelezea watoto wake walivyosikitishwa na msiba wa bibi yao. Sasa Faiza Ally akawa moja kati ya watu ambao walipita kwenye comment section na akatia comment akisema, we ni mwanaume na ni baba hasa, kuna mababa na kuna baba mtoto wangu mie, na uhakika hata mama yangu akifa leo haji, haijalishi mwanae amelelewa na bibi yake miaka yote toka azaliwe mpaka leo. Ndicho alichokiandika Faiza Ally akiwa anaelezea kwamba ikitokea mama yake akafariki leo, ana uhakika Sugu hatofika msibani kwake kwa sababu tu ni baba fulani hivi ambaye hafai kabisa. Of course wengi waliweza kutia comment, yani wakareply kwenye hiyo comment ya kwake Faiza Ally, wengine wakimuunga mkono kwamba alichokisema ni kweli. Kuna type ya wanaume ambao unapofikwa na jambo kama baby mama hasa tu kwa sababu mmeachana yeye na wewe, basi anakuwa haonyeshi ushirikiano hata kidogo, na so hawapendi. Of course yawezekana wengi wamepitia hizo. Sasa nakusomea comment zao hizo reply. Kuna huyu mwingine amesema hivi: pole Faiza wangu, umefanya nitoke machozi mpenzi wangu, sio peke yako, kilichokuwa kinakutokea wewe ni cha wengi love. Of course wengi wanakubaliana naye. Kuna mwingine anasema pole sana da Faiza Ally, hauko peke yako, tupo wengi tunaopitia kama wewe. Kuna mwingine pia amesema pole da Faiza, Mungu akufanyie wepesi, Allah akupe umri mrefu, ampe umri mrefu bibi Sasha lisimkute hilo. Lakini kuna mwingine amesema ni bora asije dia, hakumfaa akiwa hai, siku ya mazishi afate nini, apotelee huko huko. Of course wengi wamesikitishwa sana na hicho alichokisema Faiza Ally na wamemtia moyo kwa kumwambia hicho ambacho ameendelea kumwambia. Kuna mwingine hapa amesema Faiza Ally, hata mimi huyu nchimbi wangu sidhani kabisa, maana kama alikufa baba yake mlezi aliyemlea toka akiwa mdogo na hakwenda aje kwa mama yangu mimi sidhani. Mungu atuepushe na haya, lakini kwanza nitatoka chumbani nilipo, na Mungu atuepushe na ikitokea akaja, kwanza nitatoka chumbani nilipo, nitamfukuza kama mbwa kenge maji yule. Watu wana hasira na mabibi dadi wao ni hatari. Kuna mwingine hapa amesema we dada umenifanya nimecheka kama mwehu. Oho, huyu ana reply kwa hiyo comment kwamba amecheka, lakini pia inahuzunisha. Kuna mwingine anasema ila yule kaka ni mkavu sana, waga hastukagi kabisa, naamini ulichokisema ni cha kweli. Kuna mwingine anasema dada Faiza pole, lakini jifunze pia kumwombea, saa ingine hivi vitu vinatokea pengine kwa sababu ya maroho mabaya ambayo yanamsumbua, yanamsababisha anakuchukia tu bila sababu. Hataki ushirikina, anaona kama kawaida, kumbe ni roho, wote wametengenezwa mchukiane. Unasema nisamee ila nimecheka. Kuna mwingine anasema sema Faiza na kuelewa nyie, kinachouma Faiza sio mpenzi na maumivu mtoto azizaa kwa mapenzi, lakini baba wazazi akikuhusu mtoto anakuwa anajifanya haelewi kabisa. Sugu anamtumia mwanamke anayekupenda, hawezi chukia mtoto wako au kuruhusu awe mbali na mtoto wako. Angalieni Raya na Steve, inauma nyie. Of course comment zipo nyingi sana, ila naomba niishie kwenye hiyo kwa ufinyu wa muda. Nimeona hata bibie Jacqueline Wolper amemsifia sana Steve Nyerere kwa participation yake kwenye msiba wa mama mzazi wa Sengo Matilda.
Tutoe pole kwa ndugu jamaa na marafiki kwa msiba huu mzito ambao umeikumba familia ya Sengo Matilda. Sina la ziada, nikutakie siku njema na kupenda na kuthamini, lakini pia kwa heri.